Ukija kuangalia tunakimbiza mwizi kimya kimya.
Mnakimbiza mwizi kimya kimya.
Kimya kimya. Kuna wenzetu wengine wanatutamani, washaongea kwenye vyombo vya habari, wanataka wacheze na sisi kule, wanaomba kukutana na sisi kule Zanzibar.
Wagani hao?
Unajua mwenyewe, unajua mwenyewe, unajua mwenyewe hao.
Singida Au Azam?
Hao watu wana mdomo, wana maneno. Hao watu wanaona soka Tanzania wamelikamata, serikali wameikamata, TFF wameikamata, kila idara wameikamata wao.
Kweli? Wagani hao?
Sio, unajua tu. Unajua tu. Kulia wakailia.
Hawachelewi.
Hawachelewi. Ndoto na hatumtaki kocha. Wana shida. Wana shida. Wana shida sana. Naam, kwa kweli ndio.
Bwana, unaiona Simba kutokana na mwendelezo wake wa kiwango cha ligi kuu soka Tanzania bara, unaiona Simba ikienda kufanya vizuri Mapinduzi Muungano Cup?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Simba ni timu ambayo ni mkombozi wa soka la Tanzania.
Ni mkombozi wa soka la Tanzania
kabisa. Na ndio maana inapotetereka Simba ni soka la Tanzania ndivyo linatetereka soka la Tanzania. Leo ama jana imetoka taarifa katika CAF kwamba Simba kati ya kama sio 10 ya 11. Ya 11. Umeona vizuri? Ni Simba iliporomoka. Taifa letu limeporomoka. Simba ikiporomoka, Tanzania kisoka inaporomoka. Na ni hatari sana. Kwa maana hiyo Simba imeanza, uongozi wetu umeliona hili. Kama uongozi wetu umeliona, ukaamua kufanya usajili dirisha la pili. Na dirisha la pili lilofanya usajili tumeanza kuona mwelekeo. Sio kama ilikofanya vizuri, ila tunaona aina ya uchezaji, ule mpira tunaotaka Simba tunauona na tunaanza kufaidi mpira wetu. Simba hatusikitiki kufungwa. Awa ama hatufurahii kushinda. Simba ni timu ya kwanza inaposhinda unaangalia tumeshinda, lakini mpira sio mpira wetu. Tumefungwa sisi Simba tunapiga makofi. Tumefungwa lakini mpira wetu tumeuona. Simba si watu wa burudani.
Simba nyinyi ndio ambaye mnasema Mangungu hatumtaki, leo mnasema mkifungwa mnashangilia kweli mzee?
Ile la Mangungu ni lingine na Simba ni lingine. Ile la Mangungu ni swali lingine na Simba ni lingine.
Mkishafungwa sasa mnapiga makofi ama mnaanza kutaja viongozi?
Labda nikwambie kitu fulani bwana. Wewe leo kijana wangu, ndani ya nyumba yako inapokuwa watoto wako wanatukana watu mtaani, watu wanakwenda kumwataki nani? Kwani mzazi ndio alotukana kule? Mzazi ndio alotukana? Hata hao wanaoshinda wanashinda wanafurahi, lakini mama kaanza kuwageukia, baba draw tu zile, wengine sema engineer anatuzingua. Kama ulivyosikia, kuna watu wengine wakubwa na heshima zao, usajili hatuuelewi.
Nani huyo?
Sijisisemi.
Na Yanga ndo wasema
Sina kibali cha kumtaja mtu, lakini watu washasema usajili wenyewe hatuuelewi. Anasajili Yanga pale nani?
Ni huyo bwana.
Umeelewa vizuri? Anasajili Yanga nani? Ni nani? Angepigwa mechi mbili, akikosa ubingwa mara moja mara mbili, kitakachotokea pale kitu gani? Na ndio maana nimwambia rais wao kama anajitambua, umeelewa vizuri? Amechukua ubingwa mara 4, amepeleka timu fainali ya kafu, amepeleka timu robo fainali toka mwaka 98. Aondoke kwa heshima. Kitakachomkuta atakuja kujuta. Muulize marehemu Mzee Mengi kimemkuta nini pale.
Bana, weka bayana kwanza. Rudia tena, unasema kitakachomkuta.
Namwambieje? Aondoke kwa heshima.
Sisi Mangungu tunaongea tu, hao watu wa Simba wanaongea tu, wale kwenda kumtia kumdhalilisha mbele za watu hawashindwi. Aondoke kwa heshima, lakini tuje Zanzibar, ndo kwenye mada yetu ya leo, tusiondoke.
Twende Zanzibar bwana.
Ndugu zangu wanasoka wote Tanzania na ikiwezekana East Africa, mashindano ya Zanzibar ya Muungano nataka wayajue ni mashindano makubwa kushinda mashindano ya ligi ya Tanzania bara au ligi ya Zanzibar. Ni makubwa kwa sababu ni mashindano yanayokutanisha timu bora nne Tanzania bara na timu bora nne Tanzania visiwani. Tofauti yake ni moja tu, mshindi wa Tanzania bara ubingwa anawakilisha kwa ubingwa Afrika na washirikisho, na kule Zanzibar kibingwa na shirikisho, lakini ni kombe la Muungano lililokuwa linatoa mshindi mmoja kwenda kwa ubingwa Afrika na mshindi mmoja kwenda shirikisho. Hata kwenye zawadi, mshindi wa Tanzania bara anachukua milioni 100, kule anachukua milioni 150. Hii ni ligi kubwa, na tunashukuru bodi ya ligi, TFF na serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kulileta ili kombe na kulitia kwenye ushindanishi wa hali ya juu. Na nina imani tusipoangalia hizi zawadi zikizidi sana, mtu anacheza anajua mimi nikiwa mtu wa pili shirikisho naenda, au nichukua Azam nitakuwa na Azam, basi huyo mtu si ajabu akaiangalia kule anachukua milioni 150 huku na kwenda shirikisho na naenda zangu.